Mwanamke akiomba na akasimama, taifa limepona. Kwa hiyo mimi niwaombe, wakati tunaendelea kusherekea, wakati tunaendelea kufurahia siku ya mwanamke, tuendelee kusimama na Mwenyezi Mungu kukiombea kizazi cha Tanzania ya leo. Tukaombee tabia zinazoinuka juu ya kizazi chetu. Mwanamke bila mwanaume sio dunia. Watoto wetu wa kiume nao, kama mama, kama wanawake, tuendelee kuwaombea. Ndugu zangu, siku hii imekuwa na manufaa.
Leo nimekuja katika maeneo hili la Mkwakwani, nimefurahi kuwaona mabinti wanacheza mchezo wa rede. Kwa kweli nimeamua pia kuwasapoti kwa njia moja au nyingine, kwa sababu mchezo huu sisi tulicheza tukiwa wadogo sana, tukiwa wadogo, lakini leo nimeona mabinti zetu ambao sasa hivi wanaenda kuendeleza mchezo huu ambao zamani tuliuona, kwa sasa tuliuona kama ni mchezo ambao umepitwa na wakati, lakini bado ni mchezo ambao mimi kama binafsi na usapoti na naendelea pia na wengine waweze kusapoti kwa ajili ya kizazi ambacho kinaendelea kwa ajili ya mchezo wa rede uwe kama football na wenyewe.
Sisi maandalizi yetu ni mingi sana, yani tunachukua mazoezi kila siku, hatuchoki. Hata jana pia tulipata nafasi kuja kutembea na Five Brothers wakati tunachukua mazoezi. Yaani sisi tunakula zoezi tu kila siku, na tunaamini na tuna imani tutaingia finali. Kwa mimi mwenyewe kwa sababu ni Upendo Talent, matokeo yangu yalikuwa ni mazuri. Tukiingia tunatoka na 20, 19, 30, tuna na magoli kwa mfano ndo tulikuwa Jumatano timu isitoke. Tukacheza Jumapili timu ikatoka. Kwa hiyo kwa magoli yakihesabiwa tuna 28, 30, kwa ndio hivyo. Haraka kwa sababu mpaka hapa tayari tushapita timu tatu kwa magoli. Ina maana hata zikiaga timu mbili kwa mashindano tunaingia finali.
Shukuru Mungu, tuko vizuri, tunajitahidi kwa kila hali na mali, ni mazoezi na kumuomba pia Mwenyezi Mungu, maana kila kitu.
Kwako wewe mashindano unaweza kumwambia nini mkurugenzi wa Five Brothers ambaye ameanzisha mashindano?
Naweza kumwambia kwamba awe tayari kwa sababu tuko vizuri, tunashukuru na tumejipanga kwa mashindano, ndio maana tukaingia.